Kwa moyo Kolping,
Tunapanda mbegu ya matumaini.
tumsifuni Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Father Gaudes Tenganamba, nafanya utume wangu hapa seminarini kama baba wa kiroho. Karibuni tulee watoto.
Asante, karibu sana Faza. Naomba karibishe mlezi wetu wa Kolping, karibu.
Kwa moyo Kolping, Padre Francis Bonamax Muganyizi, mpaka tarehe 1 mwezi wa 9 nitakuwa mkuu wa seminari. Baada ya hapo sasa tayari tangu tarehe ile ni mkurugenzi wa katekesi jimbo, lakini vile vile ni msaidizi wa paroko parokia ya Yohane Paulo wa Pili
Naomba nisome taarifa ya utekelezaji wa shughuli za Kolping tangu mwezi Januari mpaka siku ya jana.
Nyankumbu.
Jimbo Katoliki la Geita, Parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema, Chama cha Kitume cha Familia Kolping Bujora Sengerema. Taarifa ya utekelezaji shughuli za chama kipindi cha hicho kilichotajwa kwa moyo wa Kolping ni tarehe 27 mwezi wa 7 2025. Tangulizi. Familia ya Kolping Bujora Sengerema ni mojawapo ya vyama vya kitume katika parokia yetu ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa. Shughuli zilizofanyika katika kipindi tajwa ni kama ifuatavyo: utume wa sala, mikutano ya bodi, kushiriki harambee ya mabenchi, ufuatiliaji madeni, ulipaji madeni ya chama, uuzaji wa mifugo, kupokea wanachama wapya. Mheshimiwa mgeni rasmi na baba mlezi wa familia Kolping Bujora, shughuli zilizotajwa hapo zilifanyika kama ifuatavyo. Sala. Kila siku ya Alhamisi ya kwanza ya mwisho wa mwezi tunakutana kanisani kwa ajili ya sala. Mbili, siku ya tarehe 28 ya kila mwezi tunasali kwa mwanachama mmojawapo. Tunamshukuru Mungu na mahudhurio sasa yanaanza kuridhisha. Namba mbili, mkutano wa bodi. Kamati kuu ya bodi hukutana kila mwezi kwa ajili ya ufuatiliaji na utekelezaji wa maazimio ya mikutano ya wanachama. Namba tatu, shughuli za kiparokia. Familia ya Kolping Bujora imeweza kushiriki kwa hali na mali katika harambee ya mabenchi kanisani. Nne, ufuatiliaji madeni ya wanachama sugu. Idadi ya wanachama walikuwa wanadaiwa ni 14. Mikopo yao ina thamani ya shilingi 4,089,000. Kati ya hao waliokamilisha ni watano tu na ambao hawakukamilisha ni 9, na waliopoteza sifa ya kuwa wanachama ni 13 kwa sababu ya kutokurejesha madeni hayo kama tulivyokuwa tumekubaliana. Namba tano, ulipaji madeni ya chama. Wakati uongozi mpya unaingia madarakani ulikuta madeni ya chama yenye thamani ya shilingi 2,050,000. Kiasi kilicholipwa ni shilingi 2,500,000. Uuzaji wa mifugo. Chama kiliamua kuuza baadhi ya mifugo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kulipa madeni ya chama. Ya pili, kuweka miundombinu ya ujenzi kwenye shamba letu, na tatu, kuajiri mtunza shamba na mifugo. Namba saba, ujenzi. Bodi yetu imeweza kusimamia shughuli za ujenzi wa mageti, ukarabati wa nyumba ya mlinzi, ujenzi wa chumba cha ofisi katika eneo letu la shamba, lakini pia na ujenzi wa tundu la choo, na jumla ya kiasi cha fedha cha shilingi 3,209,000 kilitumika kupokea wanachama wapya.
Tunamshukuru Mungu tumeweza kupokea wanachama wapya watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Tunawakaribisha sana katika familia yetu na tunawatakia utume mwema. Changamoto. Chama kimefikia maamuzi magumu ya kuachana na wanachama 13 waliopoteza sifa za wanachama. Baadhi ya wanachama kushindwa kutimiza ahadi zao za ulipaji madeni na hivyo kusababisha kupoteza pesa za chama. Tatu, kukosa mtaji wa kuendeleza upatikanaji wa mikopo kwa wanachama. Mikakati: kurudisha chumba cha ofisi na kuhamia kwenye eneo letu ambapo tumejenga chumba cha ofisi. Kufufua ulipaji wa hisa kwa kila mwanachama. Tatu, kuendesha mradi wetu wa ufugaji wa nguruwe wa kisasa pamoja na ufugaji mdogo wa sungura na kuku. Mheshimiwa Baba Mlezi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati tunapokuaga kama Father Mlezi wetu, lakini pia tunayo masikitiko makubwa sana, tunaenda kukukosa au kukosa ushauri wako, upendo wako, kwani ulifuatana nasi na kuwa bega kwa bega kwa kila hatua ya chama chetu. Mengi tutayakosa, lakini tunamshukuru Mungu kwani ni mapenzi yake Mungu. Ombi. Tunakuomba uendelee kutupenda, na iwapo utakuwa na jambo lolote la kutusaidia, tafadhali usiache kufanya hivyo. Mbili, unapoondoka utusaidie pia kuwa sehemu ya kutupatia mlezi mpya. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunaahidi kuendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo ulitushauri kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Mbili, tunakutakia heri na mafanikio katika makazi yako mapya na utume mpya. Tunaomba kuwasilisha. Imeandaliwa na bodi na kusoma kwenu na mwenyekiti wa chama Marius Peter. Asante sana baba.
Kalamu, naomba mwenyekiti amkaribishe Father kwa ajili ya neno.
Asante sana. Tunaenda haraka haraka kwa sababu kuna wengine waenda kazini. Sasa walau wakishasikiliza neno la Father wanaweza kupata chochote alafu wakawahi makazini. Sivyo jamani? Tunaomba mturuhusu, Father uturuhusu ratiba yetu iende kwa staili hiyo. Kumbe basi kwa heshima na taadhima tukukaribishe baba, kama una chochote cha kuzungumza, karibu sana baba. Asante.
Kwa moyo wa Kolping, Mheshimiwa Baba Padre Tenganamba, Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wa kamati, wajumbe wa bodi na wanachama wa Kolping, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimeongea kanisani, lakini baada ya kutoa taarifa hii nashukuru tena kwa kupata nafasi ya kutoa neno. Kwa kweli mimi neno langu ni maneno mawili tu, ni kushukuru, lakini vile vile ni matashi mema. Ni washukuru sana wanachama wa Kolping kwa kuandaa shughuli hii jioni hii, shughuli ambayo ni njema. Na kama nilivyosema kanisani, hamkupenda iwe ya kienyeji. Mngeweza kusema kwamba Father tunakuja jioni, alafu mkaja tukafika hapa tukala tukanywa tukafurahi tukatawanyika. Lakini mkasema hapana, tutaanza na ibada ya misa takatifu alafu mengine yatafuata. Kumbe hilo ni jambo jema, na ndio kama nilivyosema tofauti ya vyama vingine na chama hiki cha kitume cha Kolping. Niwashukuru vile vile kwa uhai ambao mnaendelea kuwa nao. Ingawa kwenye taarifa hapa hujaniambia idadi ya wajumbe mpaka sasa hivi, sijui wako wangapi, labda kama una kumbukumbu vizuri.
Tuko 28.
28 baada ya kuondoka au 13. Basi asante. Basi ni namba ambayo ni nzuri, na inaonekana vile vile katika mahudhurio yenu. Kama nilivyosema katika tulipokuwa kanisani kwamba chama hiki kimeanza miaka imepita, ingawa na yenyewe ungetaka kuionyesha. Ilikuwa ni mwaka gani sijui? 2009. Kumbe kinaweza kuwa kinalingana na miaka yangu ya kuwa hapa. Na mimi niliripoti Sengerema 2009 Septemba, miaka 16. Miaka 16. Kumbe kwa miaka hiyo kwa kweli tumefanya mambo mengi mema tu. Na tumefanya mema ingawa pengine mengine haiwezi kuonekana. Kuna kama nilivyosema changamoto na nini. Kuna watu wengi wamenufaika na wengine hawako hapa. Wengine baada ya kunufaika walikimbia. Si ndio jamani? Hawa 13 walioondoka wameondoka na nguvu zetu. Lakini basi ndio utume wenyewe, katika kila utume kuna sadaka. Kumbe niwapongeze kwamba katika miaka hiyo tumefanikiwa kwa kweli, na kule chama kuwa hai mpaka leo hii ni mafanikio makubwa sana. Na kama mnavyofahamu tumepitia katika mazingira tofauti magumu, magumu mno, ambayo mengine yalikuwa yanakatisha tamaa, lakini kwa sababu ni chama cha kitume na kwa sababu kina baraka za Mungu ndani yake, ndio maana chama hiki kimebaki kuwepo. Na niwaambie kabisa kwamba hakiwezi kufa, labda tukibadilishe kikawa chama cha Fogongo kama mafogongo mengine, hapo kitakufa. Lakini kibaki kama chama cha kitume hakiwezi kufa. Kumbe nipende kuwatia moyo katika hilo. Lakini vile vile nipende kuwashukuru kwa kuendeleza misingi ya chama ambayo mmeionyesha humu, tena kwa utaratibu kabisa wa kwa taarifa kwamba yale majukumu ya kusali yanaendelea, na majukumu ya kiutume ya kufanya kazi za kiparokia yanaendelea, lakini vile vile na ule utume mwingine sasa ambao ni wa kuboresha hali za watu nao unaendelea, kama mlivyosema kwa miradi hii ambayo inaendelea ya ufugaji na mambo mengine. Kumbe nipende kuwapongeza kwa hilo, na nafikiri kabla sijaondoka nitafika kule nione, maana siku zimepita pita tangu nifike na kuona kule kwenye site kunaendeleaje. Kumbe hii ndugu zangu ni ishara njema. Kumbe nipende kuwashukuru hasa viongozi wa awamu hii ambayo tunaanza nayo. Ni kweli tumekuwa na uongozi mbalimbali huko tukafanikiwa, baadaye tukaenda tukaoneshana hali ya kusuasua kidogo, lakini nishukuru uongozi huu na bodi mpya iliyoanza pamoja na magumu tuliyokuwa nayo, lakini angalau tumefufua matumaini, na ndio maana kuna watu wameongezeka, ingawa wapo waliopungua, lakini waliopungua ni kwa sababu ya kushindwa kutekeleza wajibu wao. Lakini kwamba kuna watatu wameongezeka ni ishara kwamba wameona kitu chema. Kumbe nipende kuwaombea tu ufanisi na nipende kuwatia moyo viongozi kwamba muendelee na moyo huo ili kuendeleza kuwa taa na watu waendelee kujiunga, na hatimaye basi yale malengo tuliyokuwa nayo isibaki jumuiya moja, iendelee kupanuka kabisa, na pengine hata kuenea tena kule ambako jumuiya au chama hakijafika. Mimi niendelee kuwatia moyo, lakini kuwatakia kila la heri. Kama mlivyosema, kweli napata utume mpya na ndio upadre wetu. Na miaka 16 nilikuwa naendelea kujishangaa kwamba miaka 16 huko kwenye kituo kimoja padre unafanya nini? Ni nyumbani kwenu hapo? Ilikuwa inatosha kabisa kuhamia kwenye kituo kingine. Kumbe namshukuru Mungu kwa utume ambao nimeufanya, lakini vile vile bado niwashukuru nyie kwa mchango wenu. Nikiwa parokiani hapa tumekuwa tukikutana katika mazingira mbalimbali, lakini ndani ya chama, lakini vile vile hata katika kituo hiki nimekuwa nikifanya harambee nyingi tu. Nilipokuja tulianza na ujenzi wa jengo la utawala lile, na wengine wameshasahau, lakini kama chama mlichangia katika harambee mbalimbali nilizokuwa naomba kwenye kanisa hili lililosimama. Pengine kama mnakumbuka au msikumbuke, lakini nilikuwa nawashirikisha kila harambee, na kweli mmefanya mengi katika kunifanya mimi katika utume wangu niweze kufanikisha hayo niliyoyafanikisha. Kumbe kwa hilo nawashukuru. Lakini vile vile basi niseme kwamba ninapoondoka kwenda kwenye utume mpya, nipende kuwaomba tu sala zenu. Tunabaki binadamu kama binadamu na unyonge wetu, lakini tunategemeana. Kama nilivyosema kwenye mahubiri, kama ambavyo huyu Bwana Ibrahim aliwaombea wale watu wa Sodoma na Gomora kama Mwenyezi Mungu asiwaangamizi, ndivyo ambavyo tunatakiwa kuendelea kuombeana. Kumbe mimi mniombee katika utume mpya. Ni utume ambao kidogo kama umezoea mazingira haya ya watoto alafu ukapelekwa kwenye mazingira tofauti, Kidogo lazima ujipange. Unaweza kukuta unafokea watu wazima kama watoto, alafu akakushangaa, kumbe ni kwa sababu ya mazingira ya miaka 16 ambayo umekaa sehemu moja tu. Kumbe basi mniombee katika utume huo, basi na imani kwa sababu ni Mungu aliyeniita na kunituma huko, basi ataniwezesha na nitafanikiwa. Na basi nitakapokuwa huko, basi nikiwaomba msaada tuendelee kusaidiana. Lakini nimeanza kuomba msaada wa nini? Wa sala zenu. Mnapokutana kwenye sala za vikundi na sala za jumuiya hilo, basi mniweke katika sala zenu, na mimi naahidi kwamba kwa namna ya utume wangu na nini nitaendelea kuwakumbuka, na inawezekana pengine wakati fulani nikawaalika hata huko ninakokwenda kwa ajili ya kuchachuza eneo la huko, na pengine kuwa ni namna fulani ya kuendeleza utume katika jimbo letu. Zaidi ya hapo nisemeje sasa? Niwatakie kila laheri na tuendelee kuombeana ili basi kila mmoja kwa utume wake aweze kufikia lengo ambalo ni kumuona Mwenyezi Mungu. Yote tunayafanya yote haya, lakini lengo ni kumfikia yeye aliyetuumba. Tukiondoa hilo lote, basi maisha yanakuwa hayana lengo lolote. Kumbe tuendelee kuombeana na kusaidiana ili hatimaye basi ile mbegu ya matumaini tunaendelea kuipanda isiishie kwenye kupanda yanayoonekana tu, lakini vile vile mwisho wa siku ipande yale ambayo ni ya kupata uzima wa milele. Kwa moyo wa Kolping, asante sana mwenyekiti.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.